WAY TV, sisi ni njia.
Furahisha ni kuingia robo.
Robo ameshaingia.
Robo tushaingia. Wao sio kuuliza. Mechi ya mwisho hata tukipigwa goli 200. Yeye hata akishinda goli 600 haisaidii chochote.
Bana, leo Pacome Zouzoua umemuonaje? Siku yake ilikuwa leo, bridge imepaka kila sehemu yani.
Ndio maana anaitwa profesa. Yaani katika wachezaji tuliowaenzi waliofanya mambo ya maana ni Pacome. Mimi nakwambia ukweli.
Ubongo mguuni au vipi?
Yaani kila kitu yule mwamba anajua mpira.
Au ndo majini yenyewe hayo?
Yaani sisi ngoja nikwambie blaza. Kuanzia mwaka jana tunacheza shirikisho, si watu wa kupigwa vita. Kila game inapokuja ngumu tunapigwa vita na tunashinda. Faisal alikuwa anatusumbua sana kipindi hicho. Sasa hivi tena kaanza Mayele wakati tunaenda kucheza hii mechi ya muhimu ambayo inahitaji pointi tatu na magoli 4 na kuingia robo. Yeye akaanza kutuambia sisi tunamtumia majini, sawa? Sisi tunamtumia majini. Majini tuliomtumia leo afungwe goli 3 na kweli amepigwa goli 3 na akome.
Kwa hiyo mkumbuke hata kidogo.
Hatumkumbuki, hatumjui. Unajua, sikiza blaza, thamini kile kilicho chako kinachofanya wakati ule muda huo. Yule alitutendea mema kaondoka. Sasa hizi tuko na Gwede. Ndio mchezaji.
Walimponda striker wakasema striker mzito sana, hamna kitu anafanya.
Kazi ya ngoja kwanza. Ngoja nikwambie kazi ya Gwede. Kazi ya Gwede mechi zote kama watu wamemfuatilia, Waarabu wamewaweka sana. Umeelewa? Na unavyomuona mzito vile hajacheza, hana fitness mechi muda mwingi sana hajacheza mechi. Kwa hiyo akizidi kucheza mechi yule atakuwa balaa zaidi ya Mayele. Umeelewa?
Yani Gwede balaa zaidi ya Mayele.
Atakuwa balaa zaidi ya Mayele. Mimi
Mimi top scorer misimu miwili mfululizo.
nisikilize blaza. Yaani kuanzia mwakani yule najua atakuwa fitness mechi, atakuwa balaa kinoma noma.
Kwa hiyo atakuwa shikiki.
Atakuwa shikiki moto kotea mbali sana. Mimi napenda sana nikwambie ukweli, leo naanza kuwapongeza viongozi, naanza kuwapongeza mashabiki, nawapongeza mashabiki wa Yanga kwa kujitokeza kwa wingi. Japokuwa hajapaka bleach, wamejitokeza kwa wingi kuisupport timu. Bwana, viongozi wetu wanatupambania sana. Yaani linapotokea jambo lolote wana Yanga wenzangu, inabidi tunasisi tujitokeze kwa nguvu zote. Umeelewa? Kwa hiyo naomba mashabiki wa Yanga tujiandikishe tuje uwanja.
Hivi Yanga sasa hivi duniani unaifananisha na timu gani?
Man City.
Man City.
Nasikiliza nikwambia, nakwambia tena, nilishakwambia siku ile kwenye kundi letu naomba Waarabu wawe wawili. Na tukapewa Waarabu wawili. Saa hizi ninavyokuambia Mamelodi anatukimbia sana, tunamhitaji.
Yani Mamelodi huyu.
Nakwambiaje, Mamelodi anatukimbia.
Bingwa wa Afrika huyu FL.
Bingwa Afrika tunamhitaji, si Mamelodi. Bingwa kwa watu wengine si katufunga.
Mohamed.
Mimi nakwambiaje? Mamelodi tukipangiwa, tusipomtoa Mamelodi njoo chukue laki.
Yaani nyinyi mkipangiwa na Mamelodi msipo?
Tusipomtoa njoo chukue laki. Sisi ndio timu ambayo tunazitaka sisi. Ili tuwe wakubwa lazima tucheze na wakubwa wenzetu, sio tucheze na hawa watoto. Sisi tungepangwa kundi lile walilocheza jana juzi ile, si lile tungeingia mapema sana robo.
Sasa wenyewe wanasema hizi ni show zao robo finali kawaida, nyinyi mnapiga kelele.
Ngoja nikwambie, sisi tunawashangaza. Ndani ya miaka 25 tumekaa bila kuingia makundi. Tumeingia makundi, tumeenda robo. Tukitoka robo si kama Ivory Coast tunalibeba.
Yaani nyinyi kama
Yaani tukitoka robo kama Ivory Coast tunalibeba.
ni rahisi kiasi hicho kuchukua kombe la Afrika?
Ni sana sana, rahisi sana, ni mipango tu na kupangilia timu. Uongozi ukoje? Umeelewa? Uongozi wa Yanga uko imara sana saizi. Yaani injinia anapambania. Usione leo tuna furaha hivi, kuna watu hawajalala mwezi mzima kuchukua hizi kwa ajili ya goli 4 hizi.
Hawajalala.
Mwezi mzima. Na hazikuwa 4, ilikuwa tupige 5.
Ilikuwa kama
Tupige 5 kama tunavyopigaga Kariakoo mkono.
Mukono.
hapa mjatumia mavitu yenu yale.
Hatujatumia. Sikiliza blaza, huwezi kutumia vitu kama hivyo wakati ukiwa na wachezaji professional kama kina hao Pacome.
Lisemwalo lipo kama lipo linakuja.
Nisikilize hao mawazo yao na fikira zao. Nisikilize blaza, nataka nimalizie jambo. Naomba hivi. Kama Feitoto ananisikia, apokee simu ya Mdasili hayo.
Kama
Kama Feitoto ananisikia, apokee simu ya Mdasili.
kwani ile simu inayopigwaga ni inaenda kwa Faisal?
Ile nataka kwa Faisali.
Sema napiga familia.
Nisikilize. Familia si Mdasili naye nani Feitoto si familia, na alimwambia usiondoke Yanga. Ukiondoka Yanga mimi naenda kuwa mfalme king. Na kweli huyo hapo blaza.
Wapemba wanajuana kwa vilemba.
Pemba.
Wanajuana kwa vilemba.
Kwa hiyo Yanga balaa.
Mbaya kabisa. Von Bismarck alisema, "Greatest questions of the day shall not be answered by mere speeches, negotiation, but by iron and blood."
Kansela wa Ujerumani.
Wakati wa Scramble and Partition of Africa.
Bana, unasikia hapa anasema hadi kumbe wananchi Kiingereza kimo elimu.
Tumesoma blaza sana tu.
Hata kama
Usituone ila hatutaki kuongea Kiingereza kwa sababu unajua ongea hili swala upate manufaa.
Watu wengi hawaelewi.
Umeelewa? Kwa watu wengi, lakini wanaanza kuanza kusema tunajivuna. Wanashinda goli 4, wanaingia robo wanaongea Kiingereza. Si hatuko hivyo.
Mwarabu amekula wahed, thalatha, arba.
Tumeshangilia leo kidogo na joto leo linapungua, tutalala bila feni kwa sababu Yanga nilikwambia hata siku ile.
Arba
Yanga akiwa anacheza mashindano yoyote lazima baadhi ya malazi yanapungua. Ugonjwa wa macho saizi upo?
hakuna.
Sasa
Kuna mchezaji alikuwa anaitwa Mlevi bwana, mmesajili Mlevi yule vipi?
Mlevi, mlevi mama
Okra Magic.
yule balaa, mlevi kwao sio kwetu huku wote maustazi.
yao.
Mkude sio alikuwa anakuambia mtovu wa mizamu. Yule pale anacheza. Yule si mlevi huku kwa maustaa.
Walkamar ina
Maustazi huku hawezi kulewa, huku atacheza mpira blaza.
ala
Nisikize blaza, sisi timu yetu ile haiendi kulala vilabuni wala baa. Wale wametoka hapo wanaenda Victown. Wakitoka Victown uwanja huu hapa. Wakitaka kwenda bichi hapa. Kila kitu kipo mle. Sasa ataenda kulewa saa ngapi? Wao wanakosea, wewe mchezaji unamwacha kakae Manzese blaza.
Buchu, Bunju, Bunju.
Watu wa Manzese.
Wachezaji wao wengi tu wako Manzese tu blaza. Ndio maana wanaita walevi.
Unaweka mchezaji kambi Bunju.
Kambi?
Apite Sinza zile baa zote ataziacha.
Bwana, asante sana mwananchi.
Ala.
Asante sana.
Tumepiga dakika tatu. Tumepiga dakika tatu.